Kauli hiyo ya Gavana Ali Hassan Joho kuhusiana na ushuru wa miraa akiwa katika ziara ya kisiasa mjini Meru imeendelea kuzua gumzo, huku wengi wakitaja kama itakayoharibu vijana zaidi. Kulingana na Farida Tolli ambaye anaonekana kushangazwa na kauli hiyo, ametaja vijana wa kuanzia miaka 9 wamekuwa waraibu sugu wa mihadarati ikiwemo miraa na migokaa mjini Mombasa.
Leo hii watoto wetu hawana kazi, wengi wanatumia miraa inawadhuru. Leo mimi naona ajabu governor kwenda Meru kwa siasa na kuzungumzia kuwa hatotukua ushuru wa miraa, magari yaingie kwa wingi hapa. Kwani hakuna viazi vya Meru? Hakuna mboga kule? Kwa nini hangesema mboga na viazi vya Meru viletwe, watu wapate at least chakula viuzwe kwa bei ya chini, kwa sababu hawatolipishwa ushuru. Lakini kitu ambacho amesema ni kitu kinatuumiza, especially sisi kina mama ambao tunaona watoto wetu vile wanavyoumia na madhara yanavyopitika. Sasa hivi watoto wanao drop out school wote wanatumia mongoka, miraa is all the same, ushanifahamu? Na ukiangalia kwenye majumba watu wanatumia. Sasa ni lazima tuchukue utaratibu. Kama sisi kina mama tunaweza ingilia kina mama tukaangalia, tunajua. Sasa wengine anaingia huku, kisha tunakuja pamoja, tunakaa tunajua ni idadi gani. Na umri wanaotumia watoto ni kutoka miaka 9 mpaka kupandia juu.
Anadai pia uraibu huo umechangia kuvunjika kwa ndoa nyingi kutokana na waraibu kutokuwa na muda mwingi na familia zao.
Watoto wetu majumba yao wakiolewa hawakai, kuna kuvunjika ndoa. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya wanaume kuchukua miraa kula na kukaa nje kwa masaa mengi bila kujali wake zao. Leo hii watoto wetu hawana kazi, wengi wanatumia miraa inawadhuru.
Tena merungi, mbona si wevu? Angewevu ushuru wa chakula, maana chakula kina muhimu ndani ya mwili. Angewevu biashara ndogo ndogo, kina mama mboga hawa leo wandawevu nini merungi ati asilipwe. Huu ndio uongozi uliotaka wewe? Is this the leadership you wanted? I wonder with him.
Kwa sasa napendekeza gavana kuangazia masuala yenye umuhimu katika kaunti ya Mombasa ili kufufua uchumi wa pwani na sio kuangazia swala la mihadarati.
Uchumi wa Mombasa umekuwa chini jamani, uchumi hatuna. Yeye mwenyewe ana challenges nyingi ambazo hajalipa wafanyikazi, hajalipa madoctors na manasi, kila siku alikuwa anafanya demonstration. Kwa nini aende kufikiria jambo kama hili?
Ni wazi kuwa wakazi katika kaunti ya Mombasa wamechoshwa na swala la mihadarati na hivyo kutaka sheria kabambe kuweza kufuatwa ili kuokoa kizazi hiki. Nikiripotia runinga Boss kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridwan Juma.